Sigara. Si umalize na game ya Chelsea pia.
Sasa unamaliza game Chelsea na Chelsea, unajua vizuri wa Manchester ikiwin lazima tu wa win. Au si ndio mandugu sahihi? Tumebadilisha coach pamoja. Wameleta coach mpya, tumeleta coach mpya. Tumeteseka wote, wameteseka wote. Sasa leo ndio tumeshikana sahihi. Ndio maana walikuwa wengine walikuwa wanaombea Manchester United win. Ndio hata hao mama yao kwa niliwaambia tukianza na good luck. Hata ndugu zetu Chelsea wanaanza na good luck. Tumeona wanapiga Brentford. Wamepiga Brentford. Sasa tuko sawa. Tulikuwa tunataka wapige hiyo Brentford ndio mtu asitoe hapo juu. Ati Brentford inataka kuwa juu ya Manchester United. Brentford iko juu ya Manchester, hapana, tuwezi kubali kitu. Chelsea wamewin, tuko sawa. Manchester wamewin, tuko sawa. Sasa tumebaki kwa gazeti moja. Huyo si ndugu yetu. Huyo sio ndugu yetu. Sisi tumeteseka hii mwaka na Chelsea. Acha tusikie vizuri zaidi. Acha tusikie raha vizuri. Tuko na Nottingham since birth. Nottingham. Yaani leo umeona Manchester ikianza na good luck.
Tumeteseka.
Lazima ndugu yangu Chelsea pia ipate na Nikafuta coach.
Tutashinda. Tulifuta coach. Tuka sign mwingine. Wewe ukapata mwingine.
Nikasign mwingine. Nikapata Man City nikapiga 2 kwa digli.
Wewe umeona aje leo?
Wewe umefanya Brentford umefanya aje?
Tumetandika.
2 2 Carrick ball.
Hii inaitwa Rosenior ball, yako inaitwa aje? Hii ni ball.
Sasa kama hujapata na Man U na Chelsea, wewe jipange tu.
Wewe utauliwa na hizi timu.
Wewe jipange tu sasa hii.
Hizi zitakuua.
Sasa hizi timu za kitambo. Hii ni new year.
Wasituzoee hivi. Sisi tuko na new coach, wako na new coach na tutashinda.
Na sasa hii ni kupiga watu clean sheet.
Sasa ni kupiga kama hujapatana na sisi.
Wewe unafungwa sasa hii unafungwa na nani?
Mabao ni 2 kwenda juu.
Kwenda juu.
Mabao 2, points ni 3.
Points ni 3.
Sisi ni wanoma.
Timu sasa iko sawa. Support team yako ni support team.
Tusisikie.
TI iko sawa sasa hivi.
Sasa hizi tunaenda kukazia nani?
Hatutakuwa tunajitetea, tumeteta asituingia Nottingham sasa.
Tumeenda kukazia nani? Sisi ni Nottingham.
Since birth of Nottingham.
Friends of Nottingham.
Friends of Murillo.
Na tusiambiwe, na tusiambiwe.
Since birth. Since birth.
Sisi tumeshinda. Wengine washinde.
Kama hujashinda leo hiyo ni shida yako sasa.
Kama hujashinda, wewe hawaja, hata hatutaki kujua kuhusu hao.
Liverpool wameshinda. Walikuwa 1-1.
Nyinyi watu wa Nduthi, acheni kucopy the great Manchester United. Tukiwin 2-0, mna win 2-0. Hii ni gani? Hamtaki kuachana na sisi nyinyi Chelsea. Ai, lakini Brentford ni wanyonge. Hiyo ni timu ndogo sana. Hiyo ni timu inaweza pigwa na kila mtu sasa. 2-0. Ai, Chelsea hata hiyo ingekuwa ni Manchester United saizi. Brentford ingepiga kama 10 sisi ama 8. Hat-trick ya Mbeumo. Aya, Carrick saizi akishika hiyo Brentford. Hey, kumanina.
Weke ingine ya Starboy Palmer. Weke ya mwisho Joao Pedro. Bwana kupigwa labda ngeta. Kupigwa labda ngeta niliwaambia. Liam Rosenior ndio gafa. Huyu ndio gafa huyu. Huyu Liam Rosenior ni kushana tu, hajafungwa kwa EPL, hajapigwa kwa EPL. Liam Rosenior ndio gafa bwana. Sasa hii Joao Pedro ni mabao. Cole Palmer ni mabao. Hapa kwa Man U tuachani, wakiaka 2-0, tunaweka 2-0. Salah Mesa akiweka clean sheet, Sanchez anaweka clean sheet. Hatuachani na Man U, si ndio mandugu wetu wapya? Mandugu wetu wapya, hatutengani. Hatutengani. Kingo, ai bwana Chelsea ni mbaya. Bwana Chelsea ni mbaya. Yaani ni Brentford inashandwa hivyo. Timu ilipiga Man U 3-1. Ai bwana Chelsea ni mbaya. Bwana sisi ni hatari. Na sisi kupigwa. Bwana labda ngeta bwana.
Joao Pedro apimwe. Joao Pedro sasa kwa Chelsea achunguzwe na apimwe jameni, hapana bwana. Hey, bao gani hiyo? Anataka kwa goalkeeper wenyewe. Yaani amepinduka hivi kapiga far post. Goalkeeper ana makosa. Kazi yake ni kuokoa manduki, lakini jamaa anataka kumuua pale kwa hapana bwana. Hey, Joao Pedro. Yaani umeamua kuwa kama Aubameyang. Umeamua kama Victor Gyökeres, kama Olivier Giroud. Hapana bwana. Hey, bwana Joao Pedro kama unataka kuchezea Arsenal useme. Bao gani hiyo? Bao gani yani ume make sure Chelsea ishinde 2-0. Lakini mjibambe, Carabao Cup mtakuja pale Emirates Stadium na tuwaue. Timu ni moja. Hata Chelsea mkishinda haina impact. Haina effect yoyote bwana. Nyinyi mjibambe, lakini ligi ilishaenda.
Tulisema kila mtu ashinde game zake. Kuna watu walikuwa wamewin na wakaanza kukaza ati oh Brentford kuna Thiago. Sisi hatutambui majina ya watu. Thiago ni nani? Pia sisi tulikuwa na Thiago Silva. Sasa kila mtu ashinde game zake. Ati oh tutapigwa na Brentford. Tupigwa na Brentford kwani sisi ni wajinga? Sisi ni wamama tupigwe na Brentford? Hii team ni mbaya. Na hii ndio first game ya Liam Rosenior. Coach mwenye akili, coach Gen Z, coach anavaa miwani. Coach ni akili tu. Yeye anaona tu mabao tu, mabao tu. New coach, new win. Nini Chelsea? Hii team ni mbaya. Sasa hakuna kushikiana magame. Sasa kila mtu a win game zake. Kila mtu a win game zake. Sasa hii ligi ndio imeanza. Ndio imeanza upya. Sisi ni Chelsea bwana. Hii team ni mbaya, we are world champions. Ati tupigwe na Brentford. Tupigwe na Brentford kwa sisi ni wamama? Kama mnapigwa na Brentford huko si sisi na si leo. Si leo.
Saa hii ni hivi, Na hivi mabingwa wa dunia, the world champions, kama timu yako haijashinda, hiyo ni timu ndogo. Sisi kama timu Chelsea, timu kubwa, tushashinda. Mabao ni ngapi? 2. Points ni ngapi? 3. Saa hizi kama hujapatana na Manchester United na Chelsea, wewe jua yako itakaa mbaya. Juu sisi hizi teams mbili zisha sign, tuko na baba, sasa ni kazi pale. Sasa acha tuone, hatuwezi pigwa. Tunasema tunapigwa na nini? Tutapigwa aje? Sisi ni timu kubwa. Chelsea.
Ndugu yangu Chelsea amesema ni pamba tu pamba, nikikufa nakufa, nikifufuka nafufuka. Eh? Amesema ni hapa hivi chana na pete, nikishinda anashinda. Chelsea, hamtaki kuniachilia tu niende. Hamtaki ni mnataka tutuka hey, Chelsea, Chelsea. Anyway.
I know Chelsea fans may not want to hear this tonight, but they got lucky today. 2 goals versus Brentford at Stamford Bridge. Na ukiangalia both 2 goals are 2 defensive mistakes from Brentford side, and that's all they needed. They just needed those mistakes and the Brentford team were punished. A good start for Rosenior. Honestly, I think Brentford were the better team. But at the end of the day, it doesn't matter how you do it. At the end of the day, winning is the aim. 3 points is the aim. Hata kama you've got lucky or you scored penalties or what happened in between the match, as long as you're getting the 3 points and you are winning it, I think that is the side that Chelsea will want to look at tonight. But it is what it is. The Blues wameshinda. Rosenior na notes zake zimefanya kazi. At the end of the day, they have won with a clean sheet. I think Brentford were a bit unlucky in both halves. They got their moments. Unfortunately, they didn't score.
Imeanza. Manchester United imeshinda. Chelsea tumeshinda.
Arsenal tunachinja mtu.
Uko sure mtashinda?
Tunachinja
Hamshindi. Hawawezi. Ama ni aje? Leo ni deforestation pale hivyo sisi kama Nottingham Forest.
Sisi kama Arsenal tunaingia hapo City Ground.
Tukiingia City Ground.
Tufanye deforestation. Hatuwezi pigwa
sisi ndo tuna win kama Nottingham Forest.
Sisi ni Man U. Hao kana furaha amepiga Brentford. Nani hajapiga Brentford? Nani hajapiga Brentford? Man U ni ndogo.
Najua kuna wenye wanajua kama mimi Chelsea haiwezi poteza hii mechi. Haiwezi pigwa. As long as Man U imewin, Chelsea huwa haipigwi. Sijui kama mmefuatilia hiyo kitu. Hakuna game yenye Man U imewin, Chelsea na ikuje ipoteze. Man U ikiwin, Chelsea lazima iwin. Inakuanga tu hivyo. Inakuanga tu hivyo. Pedro ashaeka ndani. Ashaeka tu ndani kipindi ya kwanza kwa Brentford. Nilikuwa naona Brentford timu ngumu lakini kumbe ni uji. Wanapelekwa kama kitu kingine. Enzo ameharibika huko na wapeleke kama kitu kingine. Nataka tunacho mpoteza ya pili tu. Ni kubaya.
Ai, Chelsea bwana, Chelsea. Ai, lazima mngetukopi. Lazima mngekopi coach wetu. Yaani tukifunga 2 na clean sheet. Pia nyinyi mnataka kufunga tu na clean sheet. Anyway, Brentford ni katimu kadogo. Brentford ni watu wenye hawajiwezi. Hata ingekuwa ni sisi tunga
Anyway, London is blue. London ama London is blue guys, eh? Ama ni aje? Eh? London is blue. Kama kuna kala ingine mtuambie. Mtuambie hii ni budget ya Manchester United lakini tuna represent Chelsea kama kitu kingine. Tumesema hiyo kikombe tunaendea. Ama ni aje fan wa Chelsea? Hebu kwa comment tuone tu ma blue color peke yake. Tuone love za blue comment section. Eh? Blue. Kuna kala ingine blue. Manchester ni red. Huko London ni blue, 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 blue peke yake. London ni blue. Manchester red. But huko blue.
Naomba tuachie Liam Rosenior ajikimbizie huyo Arteta. Tuachie Liam Rosenior ajikimbizie huyo Arteta huyu. Huyu kiateka, mbona wacha akimbizwe na Liam Rosenior? Hawa makocha hivi hela wako serious, lakini professor Specs, huyu jamaa anashanda bwana. Wewe ushaiona kwa Money Heist professor amelose? Kwa Money Heist umeona professor amelose? Huyo jamaa wa Digaga hawezi lose bwana. Huyo ndio my gaffer. Mlikuwa mnadhani Caicedo atakuwa mgonjwa milele. Mlikuwa mnadhani Reece James atakuwa mgonjwa milele. Mlidhani Cole Palmer atakuwa mgonjwa milele. Wamerudi, wamerejea na umejionea mpaka defense iko top tight. Mpaka defense hai ni top tight. Sanchez aletewe kiti sasa. Aletewe kiti na gondoro na mattress akae hapo bwana. Sasa hii defense ni top tight. Kijana wa Specs anashanda kuua bwana. Arteta utakimbizwa.
Utakimbizwa na profesa. Profesa wa shule atawaua hapa kwa EPL bwana. Bwana, hii timu ni mbaya saa hii. Sisi ni wabaya saa hii. Na kupigwa labda ngeta.
Back to winning ways wadau with Liam Rosenior. Hii ni era ingine ya Liam Rosenior. Mambo na Enzo Maresca sasa tumeweka chini. Ile kitu iko sasa ni kusupport Gaffer. Tukishika timu ni kumalo, kugonga, kuua. Hii top tunataka tuingie pale mpaka hata Premier League ikiwezekana tubebe ni sawa, lakini sisi hatutaki. Sisi kazi yetu ni kuwin win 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 win. Sasa ile kitu iko sahi ni tukusanyike tuende yetu watch pale. Tuende yetu watch pale Nottingham Forest pale. Tunaenda kusupport Nottingham Forest. Sisi mafans wa Manchester United, watu wa Man City tuko pamoja sasa. Kila mtu amepata kitu alikuwa anataka leo. Manchester United wamepata yao, nimepata yangu. Tupatane pale yetu watch wadau. Itakaa mbaya. Mimi ni fan wa Nottingham Forest kutoka kitambo tukiwin Champions League mbili ambazo huyu ndugu wa kelele ananga. Tupatane hapo saa hii.
Tulikuwa tumesema hii kikombe ni ya Arsenal, lakini ngojeni kwanza, msipeane kikombe kwanza. Tunajifikiria kwanza, kuna kitu tunataka tufanye kwanza. Wasipeane kwanza. Kuna tuka kitu fulani tunataka tufanye alafu tutaona. Wasipeane hii kikombe kwanza. Ona Chelsea ndo hao washaamuka. Man U ishaamuka. Kwa hivyo watulie. Watulie hii kikombe kwa sababu venye naona ai, hii kikombe inaweza enda maybe Chelsea ama Manchester United. Man City imetuangusha. Sasa timu gani zingine zitabeba hii kitu? Kama si Chelsea ni Man U. Wasipeane kwanza. Tulikuwa tume give up na Man City lakini tumeona tujitahidi wenyewe. Tunajitahidi wenyewe sasa kwa uwezo wetu. Ha? Tulieni. Hii isipeanwe.
Last time niliweka clean sheet ilikuwa against Everton. Na pia Palmer pia alifunga. Sasa ni mambo ni mwacha sasa, kila kitu iko in line. Kila mtu relax, kila mtu sasa relax. Lecturer alipitisha notes kwa class na maboys wakaperform. Kitu imebaki tu lecturer kumaliza ni discipline ya maboys. Hizo yellow cards tatu tungeavoid, lakini lecturer anafaa angalie mambo ya maboys na discipline. Anyway, kila kitu iko sawa. Wacha tupatane na hiyo purpose. Na kuna huyu kijana anashindanga kinikopi kila siku. Ati anasema oh, nikiweka clean sheet anaweka. Si mimi Robert Sanchez amekuwa akiweka clean sheet huko. Niambie huyo wako na clean sheets ngapi? I'm out.
Kopi sana. Hata Chelsea mnatukopi sana. Yaani sisi tukiwin, tukianzisha bahati ya kuwin hata nyinyi mna win. Lakini Chelsea wamejaribu. Yaani hadi lecturer ana win. Hadi lecturer Chelsea wamekaa sana bila kuwin. The last time wali win Premier League ni leo. The last time wali win Premier League ni leo. Wamejaribu sana. Nataka kuambia hivi, Chelsea huwezi kuwa juu ya Manchester United, utakuwa tu chini yangu. Utakuwa chini yangu. Kumbe mimi ni, lakini Chelsea ikianzanga kucheza wakipigwa na mimi napigwa. Yaani Chelsea unanifuata tu kila siku. Yaani Chelsea hadi huyu kijana wa baridi anafunga. Huyu kijana wa baridi labda tu afunge pena. Labda tu afunge pena. Nataka kuambia Chelsea leo imewin. Leo Chelsea hata pale wanaweza lala, wanalala tu poa. Wanalala tu poa. Anyway, yani mimi nikiwin Chelsea ana win. Yaani Chelsea hata waacha kunifuatilia sana, unanifuatilia sana.
Kuna bingwa fulani naye ametokea pale London ama London, Chelsea. Kulikuwa na shida ya coach, lakini coach sasa amekuja. Na coach mwenye amekuja sasa anamaliza season na style yake. Kulikuwa na shida pale Manchester. Manchester City ndiye alikuwa anawika. Lakini sasa hii Carrick amekuja pale, sasa hii mambo imebadilika. So kuna mabadiliko mahali. Kuna mabadiliko mahali kwa hii Premier League. Chelsea ni wakali by the way. Chelsea ni wakali, hiyo midfield yao imerudi. Caicedo nimemuona pale amefanya kazi nzuri pale. Manchester United Kobbie Mainoo ametoka pale bench ameingia saa hii, wako na Casemiro wanafanya kazi nzuri. So tuseme hivi, Premier League saa hii haijulikani nani atashinda. Haijulikani bado. Haijulikani kwa sababu kuna timu mbili zimeamuka na zinakuja tena zinapambania Premier League hii. Kwa hivyo tusiongee saa hii. Chelsea wamewin. Wamecheza ball poa sana, wamewin hiyo.
Liam Rosenior, welcome to Chelsea. Wakasema sijui ni manager wa YouTube. Wakasema sijui ni manager wa PE. Umesha prove wrong. First EPL game clean sheet. Na next tunacheza UEFA. Tuko na Pafos. Najua pia hapo unatupeleka vizuri. Unatupeleka vizuri. Manze tumeona wewe unajua kupanga watu and officially we will come you to Chelsea. You are the world champions. Karibu Chelsea. Hapo utafurahia. Hapo utafurahia. Manager vijana vizuri. Result hii Brentford haingetuona mahali. Haingetuona mahali. Na najua mpaka tunarudi top 4. Tunarudi top 4 very soon. Hiyo top 4 tunaona. Tunaiona hivi. Tunaona hivi. Sijui oh Rosemary, Rosemary, Rosemary. Rosemary mgani? Huyu sasa ni kochare huyu. Huyu ndiye kochare huyu. Huyu sasa huyu. Karibu. Welcome to Chelsea.
The best team in the world. The best team in the world. Liam Rosenior. Liam Rosenior. Tuone nalo.
Wadau, hii season Carabao na hiyo top 4 ndani.
Hebu toa Carabao yangu ndani.
Gani?
Toa Carabao yangu ndani.
Hakuna kitu natoa hapo, hakuna kitu natoa, hakuna.
Unadhani Emirates ni hizi stadium unatembea? Kama leo umecheza na Brentford, umeona red and white, umeanza kupanic. Unaweka basi, ulidhani ni Arsenal.
Upanic gani? Wapi?
Kama si penalty hapa kubahatisha. Anyway guys, nawaambia Carabao iko Arsenal. Hii mambo ya huyu wewe Chelsea na Tottenham mufikirie muende Manchester, huko ndio hakuna timu kubwa.
Hakuna.
Sahii timu kubwa London ni Arsenal. The pride of London ni Arsenal.
Timu kubwa London ni jamu. Timu kubwa London ni jamu siku zote.
Saa hii mshaanza kuwa history team, mnaanza kusema mko na vikombe za kitambo.
History gani?
Otherwise sasa hivi Arsenal ndio kusema London, dunia mzima, vikombe zote ziko nyumbani.
Hakuna kama si hiyo bao yenyu sijui ya Victor G.
Wacha nikuache uendelee kuteta, danganya watu, lakini kikombe ni Arsenal.
Hakuna kitu. Kuna kitu, Carabao ni yetu, timu kubwa London ni jamu wewe.
Nilijua tutashinda. Ile ni Chelsea ya Liam.
Sasa wewe mwenyewe.
Yes.
Unajua Chelsea ilipiga pale Brentford 2-0.
Yes.
Game iko
Game ilikuwa fiti. Chelsea nilijua, si uliona 15 minutes before game nilikuwa bado na randa randa huku. Juu nilikuwa najua timu yangu itashinda. Yeah, so nilijua tutashinda. Ile ni Chelsea ya Liam. Na tulisema Liam akifika Premier League, hii ni first game yake ya Premier League.
Liam akiwasili.
Akiwasili watu watalia. Liam lia.
Akiwasili watu wanalia.
Liam, Watu watalia.
Washaanza kulia.
Washaanza kulia. Yes.
Ni player mgani alikubamba kwa hiyo game? Ama ni nini? What are the moments of the game that ilikubamba?
Joao Pedro amenibamba juu ametumia hiyo chance moja kuweka kitu. Mwingine pia ameingia pale Delap, japokuwa amekuwa shaky but ameharas akapata hiyo bao.
Wrestler mwenyewe.
Yeah, so nimebambika pia na Sanchez, save zingine pale amepiga. Hey, kidogo mazee tuuliwe mazee. Yeah.
Chelsea 2 Brentford 0. Hii ndio Brentford yenye ilipiga Manchester. Hii ndio Brentford yenye ilitandika Manchester 3. 3-1. Guy, hii ni Brentford for sure. Hapana. Brentford wewe nakutamani kama kitu kingine. Tukutane second leg mbio mbio. Nikupige Chelsea na kufanya aje? Guys, Chelsea imecheza ball nyingine tamu sana by the way. Chelsea wamejituma sana kwa hii ball. Na niliwaambia, hakuna vile Man U itawin Chelsea kuja ikose kuwin. Chelsea na Man U zinafuatana hivi. Man U ikifunga bao 3, Chelsea inafunga 3. 2, Chelsea 2. So guys, Chelsea tena wamefanya ile kitu, tena wamemaliza ile kitu, tena wamewin.
Kocha amewasili, Liam Rosenior amewasili. Na sijui mbona nasikia baridi. Hiyo baridi inatoka wapi? Cole Palmer is back. Amerudi na huo sijui Thiago mlikuwa mnamuongelelea, amewekwa hapa, amewekwa hapo. Na Man United mkikosa kuchunga wewe, hiyo top 4 hiyo mkikosa kuchunga, tunawakujia. Timu kubwa London kawaida ni jamu wewe.
Yeah! Palmer! Woo! Hatuwezi pigwa, tuko nyumbani ndio sisi hao. Woo! Palmer! Woo! The world champion! Vijana ni baridi tu, ni baridi tu.
Timu ndogo hii.
Timu ni noma.
Timu ndogo hii.
Timu ni noma.
Hajapiga Brentford. Hajapiga Brentford sasa.
Man U hajapiga Brentford.